إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Wapenzi katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillah tazungumzia fadhail suratil Kahfi, ubora na fadhila ya Suratul Kahf, sura hii ambayo inapatikana kwenye Qur'an, kuelezea baadhi ya fadhail ya sura kama hii Suratul Kahfi. Sura hii Suratul Kahfi ni sura, utaratibu wake kwenye Qur'an ni sura ya 18. Qur'ani iko na sura 114. Sura hii Suratul Kahfi ni sura ya 18. Sura hii iko na aya 110. Iko na aya 110. Na sura hii ni sura ambayo kwamba ni makia kama alivyosema Abdullah ibn Abbas, ni sura ambayo ni makia. Kadhalika sura hii ikaitwa Suratul Kahfi kwa sababu ndani yake kumeelezewa historia na kisa cha wale watu wa Kahf. Na Kahf ni pango. Wale vijana ambao wamekimbia wakaenda wakajificha na kuingia kwenye pango. Al-Kahf kwenye lugha ya Kiarabu maana yake ni pango. Sura hii Suratul Kahf ndani yake kuna visa vilivyoelezwa takriban visa vitano. Allah Subhanahu wa Ta'ala akavielezea ndani yake, na kila kisa kina mazingatio na kina ibra. Kisa cha kwanza kinapatikana mwanzo mwanzo wa sura, ni kisa hiki cha watu wa Kahf, vijana ambao wamekimbia na kwenda kujificha kwenye pango. Kadhalika kwenye sura hii kunapatikana kisa cha wale watu wawili wenye mabustani, wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin. Allah akaelezea kisa cha watu wawili, tajiri na maskini, wanaitwa ashabul jannatain. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kisa cha tatu kwenye sura kama hii, kisa cha Adam na Ibilisi, namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Nabii Adam, kisha akamwambia malaika msujudieni Adam, Ibilisi yeye akakataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kisa hicho ndani ya sura hii Suratul Kahf. Kadhalika kisa cha nne Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea katika sura kama hii ni kisatu Musa wal Khadir, kisa cha Nabii Musa na Nabii Khidri, kukutana kwao na yaliyojiri kati yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea katika sura kama hii Suratul Kahf. Kisa cha mwisho kikaelezewa kwenye sura kama hii ni kisatu Dhul Qarnain. Allah pia akaelezea kwenye sura hii Suratul Kahf. Kwa hiyo ni sura moja Lakini imebeba ndani yake mambo mengi ambayo ni yenye faida. Watu hawa wa Kahf ni vijana ambao kama alivyoelezea Ibn Kathir, asema Abul Fida Ismail Ibn Kathir asema kanu, vijana hawa walikuwa fi zamani malik, zama za mfalme ambaye yuqalu lahu Daqianus. Huu ni mtawala, alikuwa enzi za nyuma hizo, miaka iliyopita. Sasa vijana hawa walikuwa katika zama kama hizo, zama za mfalme huyo ambaye anaitwa Daqianus. Wakanu min abna'il akabir, vijana hawa walikuwa ni wale vijana vya wale watu wakuu, watu ambao wanasikika na ule mfalme, watu ambao wako karibu na ule mfalme. Lakini wao vijana hawa walikuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wazazi wao na jamaa zao kanu yushrikuna billah, walikuwa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattafaqa ijtimauhum, vijana hawa baada ya kuona watu wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya maasi ya shirki, yaabuduna al-asnam, vijana hawa wakaafikiana kukutana fi yaumi idin. Zama zilizopita watu walikuwa wanakusanyika pamoja katika zile shiriki zao, wanafanya ushirikina kama vile Ibrahimu alayhi salam na wazazi wake wanaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu akasema mimi ni mgonjwa, siendi huku. Hatimaye akaenda akavunja yale masanamu. Kadhalika vijana hawa ikafika siku ya kukusanyika wale watu kwa ajili ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana hawa wakapanga njama, wakafikiana, akakubaliana kwamba siku hiyo ndio siku kwamba sisi tutakimbia, kwa sababu hawa wanawafanya wazazi wetu sio ya sawa, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na shirki ile inaungwa mkono na dola na serikali na utawala. Siku zote jambo baya likiungwa mkono na utawala, le jambo linakuwa lina mtihani wake ni mkubwa zaidi. Kama enza al-Imam Ahmad ibn Hanbal, fitna ya khalqi al-Quran, yule mtawala Maamun ilikuwa anaiunga mkono fikra kama ile kwamba Qur'ani ni makhluq. Akina al-Imam Ahmad na wanazuoni wengine wanasema Qur'ani sio makhluq, wakapata mitihani mikubwa sana, lakini hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala akainusuru dini kupitia Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa jambo la ushirikina enzi hizi wafalme walikuwa wanalitawala, wanaliunga mkono. Sasa inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Wale vijana wakapanga siku hiyo sisi tukimbie. Fafaru farau qaumahum min asujudi lilasnam, wakaona jamaa zao wanasujudia masanamu, wa ta'dhimi lilawthan, wanaiadhimisha mizimu, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faalimu anna qaumahum laysu ala shay'in, wale vijana wakaona hapana, wazazi wetu hili wanalolifanya si la sawa. Wakaona wao wapange njama na wakimbie, waondoke eneo kama hilo. Asema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an, akitoa hikaya ya maneno ya wale vijana walisema kama haya, qalu haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha. Wanamueleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba jamaa zetu na watu wetu wanaabudu asiyekuwa Allah, wakafanya miungu mingine wanaiabudu, wanaabudu masanamu. Wao wakajinasua, wakakimbia, wakatoka eneo kama lile. Asema Allamatu Ibn Baz, Allah amrahamu, hum unasun mu'minun, anaelezea hawa ashabul kahf, watu ambao wamekimbia kwenda kujificha kwenye pango. Asema ni watu ambao ni waumini, fityatun amanu birabbihim, ni vijana ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wafaraqu qaumahum, wakajitenga na jamaa zao, wakakimbia. Fafaraqu qaumahum min ajli shirki wal kufur, wakawagura jamaa zao kwa sababu ya ule ushirikina ambao walikuwa nao wazazi wao na ule ukafiri ambao walikuwa nao wazazi wao, ikabidi hawa watoki na wakimbie. Kadhalika ukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka analingania tauhid, wale watu wa Maka wakapanga njama za kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Maka. Hakadha hii ni desturi ya manabii waliopita na watu wao. Musa alayhi salam alipokuwa anawalingania wana wa Israeli na Isa alayhi salam, wakapanga njama za kumuua Nabii Isa. Allah subhanahu wa ta'ala akamnyanyua. Hakadha vijana hawa Baada ya kwamba wao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wao ni washirikina, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaona hapana, wacha sisi tukimbie. Wakajiunga vijana, wakajipanga, wakaarrange vizuri, vijana wale wakakimbia, wakaenda katika kukimbia kwao, wakiwa takriban vijana 7, wakawa na mbwa wao ambaye kwamba ni muallama, mbwa ambaye kwamba wanamtumia kwenye mawindo, pia naye wakamshirikisha kwenye safari. Wakatoka vijana hao wote wanakusanyika katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wao wakatoka wakenda kwenye matembezi yao. Basi ikafika sehemu wakaamua wapumzike, kenda kwenye jabali kubwa, wakaona kuna nafasi, wakaingia ndani, ndio hiyo Kahf. Wakaingia ndani pale wakajipumzisha, kukimbia shirku billah, wasije wakaonekana, wakashikwa, wakalazimishwa. Wakaingia pale wakaketi kujipumzisha pale, wakamfunga ule mbwa wao pale mlangoni na kwenye ile saha. Allah subhanahu wa ta'ala aelezea mambo mengi yaliyojiri kwenye pango kama lile. Baada ya wao kufika pale, ikafika usiku, wakaamua kupumzika pale, walale ili siku ya pili waendelee na habari za kukimbia na mission yao. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika kwenye pango pale, kiasi wao wamejipumzisha wamelala. Allah asema watahsabuhum ayqadan wa hum ruqud, ukiwaona hivi utawaona kana kwamba wako macho, wa hum ruqud, hali ya kuwa wamelala kabisa. Katika mambo aliyofanya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wao wamelala, lakini macho yao wamefungua, wanaangalia. Sasa ukiwaona tahsabuhum ayqadan, utaona kana kwamba wako macho wanaangalia, wa hum ruqud, hali ya kuwa wao wamelala usingizi mnono kabisa, wakawa wanalala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala asema wanuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal, lakini kwenye kulala kule sisi tunawageuza ubavuni wa kulia, kadhalika tunawageuza ubavu wa kushoto, kama namna usingizi ulivyokuwa maarufu. Zikaja baadhi ya riwayat zinaelezea kulala kwao baada ya miezi 6 wanageuza upande ubavu wa kulia, miezi 6 mingine ubavu wa kushoto. Hakadha, huko ndio kulala kwao. Wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao pia naye amelala pale mlangoni, wakawa wamemfunga, amekaa pale anawalinda, amelala. Lakini ukiwatokezea hivi utaona kana kwamba wako macho. Allah subhanahu wa ta'ala akawatia woga, mwenye kuwaona anashtuka na hali kama ile. Basi wakakaa pale kwenye usingizi wao ule, wakakaa miaka mingi sana, wakalala miaka mingi sana. Ikiaja katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala elezea asema walabithu fi kahfihim, wakakaa kwenye lile jipango pale 300, wamelala usingizi wa miaka 300, wazdadu 9, na miaka 9. Kwa hiyo wakalala pale miaka 309 wako usingizini. Wao wameingia pale kujipumzisha, tupumzikeni hapa tuendelee na safari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika muujiza wake wakakaa pale kwenye usingizi huo miaka 309. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala macho yakawa yako wazi ili mili yao isije ikaoza, kwa sababu macho yanaingiza hewa kwenye mwili. Kadhalika ikawa Allah anawafanyia muujiza, anawageuza geuza. Wao wamelala, lakini wanageuza ubavu wa kulia, ubavu wa kushoto, ili mili isije ikaoza. Wewe mwenyewe jaribu kulala hali moja, ubavu mmoja usiku kucha, ukiamka asubuhi unahisi maumivu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawageuza geuza hakadha miaka 309. Ilipoisha miaka kama hii, wakaamka wote. Allah asema wakadhalika ba'athnahum, hivyo hivyo tukawainua, liyatasaalu bainahum, wakaanza kuulizana walipoamka, kila mmoja ahisi maumivu kabisa. Wakaulizana baadhi yao kwa baadhi, kam labistum, mwahisi mmekaa muda gani hapa? Wengine wakasema labithna yawman au ba'da yawm, sio muda mrefu, ni usiku au nusu siku tu hivi. Lakini wengine akasema hapana, rabbukum a'lam bima labithtum, tuhisi kwamba hapana, hiyo siku si sahihi, Allah anajua tumekaa muda gani hapo kwenye huu usingizi wetu. Lakini kumbe sio siku moja wala siku mbili, wamekaa miaka 309 kwenye pango kama lile. Basi baada ya kuamka wakawa wanahisi njaa wote kama kawaida tu. Qalu ib'athu ahadakum, tumeni mmoja wenu, Biwarikikum, na pesa zenu hizi, falyanzur azka ta'amin, aangalie chakula kizuri anunue aje nacho. Lakini wakampa tahadhari wanayemtuma, wakaambia waliyatalattaf, kwenda kwake aende kisiri, ajifiche, kwa sababu huko sisi tumekimbia, tusije tukashikwa wale washirikina. Tukishikwa itakuwa ni adhabu na kuadhibiwa na vitisho vikali. Kwa hiyo akaambia yule anayemtuma, nenda ukanunue chakula, lakini kuwa makini, kwenda kwako jifiche, ukinunua kadhalika usijulikane, wakati wa kurudi jifiche hivyo hivyo, wasije akakujua. Innahum in yadhharu alaykum yarjumukum au yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idhan abada, kwa sababu mkijulikana nyinyi basi mtapigwa na mawe ama mulazimishwe kurudi katika dini yenu ya ushirikina, na itakuwa hapa hamjafaulu. Basi yule mmoja wao akatoka akaingia vijijini, akaingia masokoni kununua chakula kuwapelekea wenzake. Baada ya miaka 309 watu wote washafariki, wazazi wao wamefariki, wale watawala washaondoka, hali ni tofauti kabisa. Yule bwana anatoka na pesa, ingia madukani, aenda duka hili, atoe ile pesa ile anunue kitu. Yule mwenye duka akitizama ile pesa na miaka iliyopita, miaka mingi sana, ashangaa huyu alikuwa wapi? Hii pesa ameitoa wapi? Ni kama chekechea zetu hizi sasa hizi, atukue peni aenda dukani kununua kitu. Sasa akilipeleka kule, yule mwenye duka atakuwa mshangaa, huyu kijana wa miaka 5 huyu na hii pesa na peni wapi na wapi? Hakadha kama hivi. Baada ya miaka 309 pesa hapo imebadilishwa, imetumika, sio kabisa. Yule bwana aenda aonyesha pesa, ataka kitu fulani, apeane ile pesa, kitizama hizi pesa ya zamani kabisa. Basi wakaelezea matukio kama mambo yamebadilika, ukaja utawala wa Kiislamu, watu wana tauhid, wale vijana hata hawana habari wao. Basi kaelezewa habari zao, wakaenda mpaka wakaonekana mahala walipo, ikawa ni sababu ya watu wengi kuamini kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana hawa wakifa hali ya kuwa ni watu wa tauhid, watu ambao wameshikamana dini ya sawa. Yule mtawala na wale watu wa zama zile wakasema, hii sehemu aliyopo hapa tutawajengea msikiti. Nao wakafanya makosa zaidi, yani katika kuonyesha tukio lile lilipotokea, wakasema hii sehemu sisi tutajenga msikiti. Ushaona hakadha. Na ikawa hii wale watu wa bid'a wanaojengea makaburi huichukua kama hii ni hoja kwamba kujengea makaburi yafaa, kwa sababu wale ashabul kahfi kumejengwa kwenye sehemu yao kajengwa msikiti. Na hii sio dalili wala sio hoja, kwa sababu Allah asema qala alladhina ghalabu ala amrihim, wale watawala na mabepari wakawalazimisha kwamba tutajenga msikiti. Sasa mtawala akilazimisha kitu utakiweza wapi? Huwezi kukikataza, sababu kitu kimekuja na nidhamu ya nchi na dola na utawala kwamba lazima tufanye hivi. Sasa wakajengewa msikiti, lakini ilikuwa si jambo la sawa. Hii ni historia fupi inayowahusu hawa ashabul kahf na sura hii Suratul Kahf. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kuelezea sura hii Suratul Kahfi na kisa hiki cha vijana hawa ambao wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakakimbia familia zao kwa lengo la kujitetea dini yao na imani yao na mengi ambayo kwamba amejiri Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria yetu, zikaja hadithi nyingi zikitufunza sisi mafunzo mbalimbali yanayohusu hii Suratul Kahfi. Fadhila ya kwanza ya Suratul Kahf ni katika sura ambazo bilkhususia zinasomwa siku ya Ijumaa. Katika sura ambazo kwamba zinasomwa special siku ya Ijumaa ni Suratul Kahf. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadith, man qaraa Suratul Kahfi, mwenye kusoma sura hii Suratul Kahf yauma aljumua, siku ya Ijumaa, kaisoma hii sura nzima yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fadhila yake, Allah lahu minan nur, mtu kama huyu atakuwa na nuru ma baina aljumuataini, baina hizo Ijumaa mbili, kuanzia Ijumaa hii uliosoma mpaka kufikia Ijumaa ijayo unakuwa na nuru. Allah anakuangazia nuru wewe. Kwa Kwa hiyo ni hariyun bil muslim siku ya Ijumaa, katika sura ambazo watakiwa uzisome na zina fadhila kubwa ni kusoma Suratul Kahfi, sio Suratu Yasin. Wengine huzua mabidaa siku ya Ijumaa, ye kila Ijumaa anasoma Suratu Yasin, kila Ijumaa anasoma Suratu Yasin. Na hiyo ni bid'a, ni uzushi huu. Sura iliyokuja special haswa siku ya Ijumaa kuisoma ni Suratul Kahf. Kwa hiyo kila mmoja ajifunze sura kama hii, kwa sababu ya fadhila hii ambayo mtu awe na nur itakaomwangaza kati ya Ijumaa hii na Ijumaa inayofuatia. Lakini Muislamu mwenyewe cha ajabu, utamkuta Muislamu hata hiyo Suratul Kahfi hajui iko wapi. Ni Muislamu yuaishi, lakini anajua hii sura tatu za chini tu, Suratul Fatiha, Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul huwallahu ahad, basi. Tena si maajabu wengine ajua kuzisoma tu, lakini ukimpa Qur'ani hii, hemu fungua Suratul Fatiha iko wapi? Macho yangu hayaoni bwana, mimi nimeshakuwa mtu mzima, macho yangu hayaoni tena hapa. Lakini gazeti waliona. Gazeti yasoma vizuri kabisa na miwani. Lakini kwambia hemu hapa tafuta hii Suratul Fatiha iko wapi hapa, hajui. Hiyo ndio hatari ya Waislamu namna walivyo. Sasa mtu anaambiwa siku ya Ijumaa patikana mtu asome Suratul Kahf, mtu ajue Suratul Kahf iko wapi? Hajui. Sasa utaisoma kivipi? Kwa kuna hatari kubwa sana Waislamu kufanya inaya na Qur'an. Ujue Qur'ani mpangilio wake, kuna sura ngapi, hakadha sura fulani iko wapi. Wengi mara nyingi wao wanajua Suratu Yasin. Ni nadra sana mkute Muislamu wa kawaida hajui Suratu Yasin iko wapi, kwa sababu hiyo ni sura ya waliwali hivi. Zile sura ambazo kwamba wale mabwana wanadanganya watu ni hiyo Suratu Yasin. Kuna kisomo kisomo, watoto wanakusanywa Suratu Yasin. Kuna dua dua, Suratu Yasin. Maiti atakusomewa Suratu Yasin. Hiyo ndio sura watu wanaijua. Utamkuta kibabu Qur'an nzima hajui kusoma wala hajahifadhi, lakini Suratu Yasin amehifadhi. Hana wasiwasi nayo kabisa. Lakini sura zingine hizi hazijui. Lakini sura nyingine kwa sababu ni sura ambayo kwamba iko na ushawishi fulani, watu wanadanganya danganya nao. Hiyo Suratu Yasin ni bari, namna inavyotumika ni tofauti kabisa. Watu wanaitumia kwa mambo mengi ambayo kwamba sio sahihi kabisa. Mtoto ana shida shida, Yasin. Sio kuna nini na nini, Yasin. Wataka kuoa, Suratu Yasin. Si matumizi yake ndugu zangu. Kuna sura zingine pia. Kwa hiyo siku ya Ijumaa yatakana Muislamu ajitahidi kuisoma Suratul Kahf. Hata kama utaisoma ki in parts haina shida. Kaanza asubuhi asubuhi pale saa moja moja ukasoma kwa kurasa mbili, ukapumzika tena saa mbili mbili ukasoma kidogo, alhasil uimalize. Lakini aibu kubwa, Ijumaa inapita, Ijumaa inapita, Ijumaa inapita, mwezi mmoja, miezi miwili, Suratul Kahf hata huna habari nayo wewe. La, ni makosa, kwa sababu kila mmoja anataka awe na nur. So ukisoma wiki hii unajiwekea nur mpaka Ijumaa inayokuja. Ukisoma hiyo Ijumaa nyingine, hakadha hiyo nur inaendelea. Hadithi ya pili iliyokuja kuonyesha fadhila ya Surat Al-Kahf, hadithi ya Abi Darda ambayo imepokea Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man hafidha ashara ayatin, mwenye kuhifadhi aya 10 min awwali surati al-Kahfi, mwanzo mwanzo mwa Suratul Kahfi, zile aya 10 za mwanzo ukazihifadhi. Tumesema pale nyuma hii sura iko na aya 110. Leo ukahifadhi zile aya 10 za mwanzo ukazihifadhi, kwa wazijua wewe. Ikaja hadithi nyingine, mwenye kuhifadhi aya za mwisho, sio za mwanzo, za mwisho. Hadithi nyingine asema hivyo. Hadithi nyingine ikaja, mwenye kusoma tu kuangalia. Kwa zote hizi zimekuja, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo Suratul Kahfi, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwisho Suratul Kahfi, mwenye kusoma kuangalia Suratul Kahfi. Fadhila yake ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man hafidha ashara ayatin min awwali Suratul Kahfi, mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo za Suratul Kahfi, usima min ad-dajjal, huyo bwana atahifadhiwa na Dajjal, atakingwa na Dajjal. Allah atakuhifadhi na Masihi Dajjal. Aya 10 tu kazihifadhi, ima za mwanzo au za mwisho. Fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga wewe na Masihi Dajjal, bwana ambaye kwamba ana mitihani mikubwa, Masihi Dajjal. Sasa katika kinga za wewe kujikinga naye, ujihifadhi naye, ni kuhifadhi hizi aya 10, ima za mwanzo ama za mwisho. Allah atakukinga na Masihi Dajjal. Sisi tukiswali swala yetu, swala ya dhuhuri, alasiri, swala ya sunna, Katika adhkari unazileta ukikaa tahiyatu pale, ukileta tahiyatu ukimaliza, inafuatia kumswalia Mtume, ukimaliza waitahidu, unajikinga na mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nari wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masihi ad-dajjal. Kila swala unajikinga na huyu bwana. Ukikaa tahiyatu pale ukasoma tahiyatu ukamaliza, unaleta swala ya Mtume unamaliza, kisha nafuata hii dua: Allahumma, ewe Mola, inni a'udhu bika, mimi najikinga kwako, nataka unilinde, min adhabi alqabri, kutokamana na adhabu ya kaburi, wa min adhabi jahannam, na adhabu ya moto wa jahannam unikinge, wa min fitnati almahya, na fitna za ulimwenguni unihifadhi, wa min fitnati almasihi dajjal, na fitna ya masihi dajjal. Allah kuhifadhi na fitna kama hii, usikutane na bwana kama huyu. Kwa hiyo katika kinga ya Muislamu kujikinga na Masihi Dajjal, Allah mlinde naye, ni kuhifadhi aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahfi ama aya 10 za mwisho wa Suratul Kahfi. Wewe hujui kuisoma Qur'ani haswa, utahifadhi vipi? Kusoma yenyewe ni shida, utahifadhi vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunasema ni Waislamu, lakini kuna vitu katika dini yetu, katika Uislamu wetu, watu hata hawajali kabisa. Ni aibu kubwa Muislamu awe hajui kuisoma Qur'an. Sasa fadhila kama hizi wewe zitakupita kwa sababu huna uwezo wa kusoma. Sababu ile dini soma kama hukuweza kuhifadhi angalau kusoma tu, hasa hiyo kusoma huwezi. Wewe utosheka na hizi sura tatu za mwisho tu, Suratul Fatiha, Qul a'udhu birabbin nas, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul huwallahu ahad. Basi ndio sura zako hizi. Hizi fadhaili zitakupita. Sawa, hukuweza kuhifadhi Qur'ani yote au hukuweza kuhifadhi sura nyingi, lakini wewe unaweza kusoma pia. Kuna fadhila za mwenye kuhifadhi, kuna fadhila za kusoma. Hasa kwenye kuhifadhi wewe haupo, pia kusoma hupo. Sura yenyewe iko wapi hujui. Kuna mtihani mkubwa sana. Sasa mwenye kuhifadhi hizi aya 10, Allah anakukinga na Masihi Dajjal. Huyu bwana atakuja enzi za mwisho huko, katika dalili za kiyama ni kutokeza huyu bwana anaitwa Masihi Dajjal. Akija ulimwenguni huyu atadai kwamba yeye ni Mungu mwenyewe. Na usijione ni mjanja, mtakutana na huyo bwana na atakughilibu, atakubomoa huyu bwana. Ana vishawishi vikubwa, ana pepo, ana moto, ana kila uwezo ampewa na Allah kwa ajili ya kuwafitinisha watu. Sasa ili Allah kuhifadhi usikutane naye huyu bwana, ni wewe kuhifadhi na hii sura aya 10 hii za mwanzo ama za mwisho, ili ujikinge na huyu bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi ya Anas ibn Malik, ma min nabiyyin, hakuna nabii yoyote aliyetangulia mitume 124,000 aliowatumiliza Allah, kila nabii andhara ummatahu al-a'war al-kadhab, kila nabii aliwaonya watu wake kuhusu bwana huyu Masihi Dajjal. Kila nabii, Nabii Adam, Zakaria, Ibrahim, Nuh, Dhulkifl, mpaka manabii wote mpaka mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kila nabii aliwaonya watu wake kuhusu bwana kama huyu al-a'war al-kadhab, chongo, mrongo. Kila nabii alionya watu wake na bwana kama huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionya kwenye hadithi nyingi, kwa sababu umma zilizotangulia watu wamepita, Masihi Dajjal hajatokea, na sisi ndio umma wa mwisho. Ina maana Masihi Dajjal atatokeza kwenye ummatu Muhammad. So Mtume akaelezea sifa zake nyingi sana, akasema huyu bwana ni chongo, yeye akija atadai kwamba yeye ni Mungu. Ala inna rabbakum laysa bi'awar, Mola wenu si chongo. Hii ni alama ya kwanza. Mtume akasema huyu bwana akija atasema yeye ni Mungu na ana uwezo, ana pepo na moto, kila kitu. Ukimtaka babu yako wa sita anamfufua hapo hapo, aitwa nani? Oh, fulani, amfufua, amfisha, ana pepo, ana moto, lakini ni chongo. Mtume akasema Mola wenu si chongo. Sio siku hiyo by mistake mkakutana na yeye ni chongo, hata kikupa vishawishi wewe ni mrongo, kwa sababu Mola wenu si chongo. Pepo yake ni moto, moto wake ni pepo. Yaani mkikutana ukakataa mambo yake yale, akisema na kuingiza motoni, maana kuingia peponi.
Lakini atakuwa na ufuasi mkubwa bwana kama huyu. Kwa hiyo akasema yeye ni chongo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala si chongo. Kadhalika mtu kama huyu ameandikwa hapa kwenye paa la uso hapa kafir, kafiri, kaf, fai na ra. Kila mu'min hiyo alama ipo, akiona yaiona kwamba huyu ni kafir, iko wazi, open. Kila mmoja anaweza kuisoma alama kama hii. Kwa hiyo lakini hayo yote ukitaka Allah kuhifadhi ni wewe kuhifadhi na kusoma hizi aya 10 za mwanzo na aya 10 za mwisho. Ikaja hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi ya Imran bin Husayn, man sami'a bid-dajjal, mwenye kupata habari kwamba Dajjal yuko huku, labda yuko mashariki, Mtume asema falyan'a anhu, akimbie. Ukisikia yuko huku, wewe kimbilia huku. Ukisikia yuko huku, wewe kimbia huku. Msikutane na huyu bwana kabisa. Kila sehemu atafika. Hakuna sehemu hafiki. Kila sehemu atafika Masihi Dajjal. Mwendo wa kasi sana. Isipokuwa miji miwili tu hataingia, Makka na Madina. Hapo hataingia Masihi Dajjal. Lakini miji yote iliyobakia, sehemu yote Masihi Dajjal atafika. Na atakuwa na ufuasi mkubwa. Watu watamwamini kwamba yeye ndio kila kitu, filhali ni mrongo. Akiwa katika hali kama hiyo Masihi Dajjal, atakuja Nabii Isa alayhi salam. Kwa sababu huu Masihi Dajjal hata uliwa na mtu yoyote isipokuwa ni Nabii Isa. Huyu anaitwa Masihi Dajjal, yule anaitwa Masihu Isa ibn Maryam. Huyu ni Masihi, huyu ni Masihi. Lakini huyu ni Masihu adh-dhalala na huyu ni Masihu al-khair. Kwa hiyo akija Nabii Masihi Dajjal akafanya ufisadi kwenye ardhi, akafanya vituko mbalimbali, atakuja Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Akishuka Nabii Isa, wakikutana Masihi Dajjal, hadithi zinasema inmaa kama yalma'u al-milh, huyeyuka Masihi Dajjal kama namna chumvi inavyoyeyuka ukitia kwenye maji. Bi maana hamwezi Nabii Isa. Basi Nabii Isa ataanza kumfukuza Masihi Dajjal mpaka atamua sehemu ya Manaratil Bayda bibabiluddin, atauliwa hapo Masihi Dajjal. Lakini ukitaka Allah akuhifadhi, akukinge, ni juu yako wewe kuhifadhi hizi aya za mwanzo za Suratul Kahfi ama aya za mwisho Suratul Kahfi. In short, ukiweza hifadhi sura yote kuondosha hizo balaa, hifadhi sura nzima kabisa. Ikiwa siku ya Ijumaa mwenyewe sema, na ukisoma kila Ijumaa utaihifadhi automatically, kwa sababu kila siku kila wiki unasoma, lazima utaihifadhi tu hakadha. Kwa hiyo Waislamu tujibidisheni siku ya Ijumaa Suratul Kahfi tuwe tunaisoma, kwa sababu hizi fadhail ambazo zimekuja zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Takoma hapa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.